Okay. Habari wakulima wenzangu wa Mavuno Mara Tatu. Leo nimependa nizungumzie jinsi ya kuandaa mbegu. Nimeona watu wengi wamenifuata sana DM. Ah, tuna shida ya mbegu, tuletee mbegu huku, mbegu bora, si mbegu zetu nini, kila mtu mbegu mbegu. Sasa nimeona ngoja niongelee jinsi ya kuandaa mbegu bora, kwa sababu mbegu unaweza ukaiandaa tu mbegu hiyo hiyo mbegu yako uliyokuwa nayo ukaiandaa ikawa bora. Cha msingi unipe masikio yako na akili yako nikuelekeze jinsi ya kuitengeneza hiyo mbegu bora. Cha kwanza, sifa ya mbegu bora, cha kwanza inatakiwa ile mbegu iwe ya aina moja, kwa sababu kuna aina nyingi za mbegu. Kuna Saro, kuna Komboka, kuna Supa, kuna Shingo, kuna Fayadume. Sasa mbegu ikishakuwa imechanganywa humo ndani, kuna Shingo, kuna Saro, kuna nini, tayari hiyo mbegu imepoteza ubora, hiyo tayari sio mbegu bora. Mbegu ili iwe bora ni lazima iwe ni mbegu ina mbegu aina moja, yaani kama Saro iwe Saro, kama Fayadume iwe Fayadume tu, kama Supa iwe Supa, kama Komboka iwe Komboka tu. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya mbegu bora. Sifa ya pili, hiyo mbegu yako utaiangalia tu kwa macho. Je, ina wadudu? Utaona hamna. Je, imekatika katika? Hamna. Basi hiyo sifa ya pili ya mbegu bora. Sifa ya tatu sasa ndio tunaenda jinsi ya kuiandaa. Utaichukua hiyo mbegu sasa ambayo umeiona haijakatika, haina wadudu, utaichukua, utachukua maji, utachukua na jaba, utaweka kwenye maji yale, utajaza kwenye jaba. Unaweza ukachukua jaba au unaweza ukachukua pipa au unaweza ukachukua ndoo, inategemeana na unalima eka ngapi, kiasi cha wewe unaolima na mbegu yako unaotaka kuiandaa. Basi utaweka maji then utaitumbukiza ile mbegu. Ukishaitumbukiza, kuna mbegu nyingine itazama chini, nyingine itaelea juu. Sasa ile inayoelea juu maanake ile ni mapepe. Sasa ile sio mbegu bora, maanake yale ni mapepe. Sasa yale utayatoa, itabaki ile iliyozama chini. Basi utaitoa tena, utaweka maji mengine, itapanda ile nyingine tena mapepe, utatoa, itabaki. Sasa ile iliyobaki chini, ile ndio mbegu bora. Sasa baada ya kufanya hivyo mbegu bora, utachofanya kingine, utachukua maji safi, utairoweka, utaioshaosha vumbi zile, zeni utaianika ikauke. Ukishaianika ikauke, zeni kinachofuata hapo unaweza ukaenda kwenye maduka ya pembejeo yale ukanunua dawa. Kuna dawa zinauzwa, dawa za fungus. Kuna ile dawa nyingine inaitwa Apron Star, kuna nyingine inaitwa Dasan. Unaweza ukaichukua ile dawa ukanunua ukaipiga ile mbegu. Kisha piga ile dawa ni nzuri sana, kwa sababu ile usipopiga ile, ndio maana unakuta mbegu ziko kwenye kitalu zinaugua kabla haijapandwa shambani, inaugua, ndio ule ugonjwa wa fungus huwa zinaanza kuambukizana zikiwa kwenye kitalu. Ila sasa ukishaipiga ile dawa ukienda kumwaga kwenye kitalu, mbegu inaota yote inatoka na hamna magonjwa. Unapoenda kuipanda inakuwa iko safi salama salimini. Ukishamaliza hapo basi ni kuhifadhi. Unaichukua unaenda kuhifadhi sehemu ambayo sio yenye ubichi, sehemu yenye joto la wastani nini, basi mbegu yako tayari hiyo ni super, ni tayari kwa kwenda kuipanda. Nafikiri hapo kwenye somo la jinsi ya kuandaa mbegu bora nimemaliza, amenielewa mtu ambao kama mtu ana swali nahitaji swali lako hapo chini. Kama kuna changamoto kuhusu kuandaa mbegu bora, basi utaniandikia maelezo hapo chini. Basi next time tutazungumzia jinsi ya kuandaa kitalu. Basi niwatakie mchana mwema. Next chao, tukutane next time.